Kumekuwa na utata katika mafundisho kuhusiana na mavazi, na wako watu wengine ambao wamekuwa wakifundisha kwamba Mkristo, na kimsingi tunapozungumzia Mkristo tunamzungumzia mtu aliyeokolewa, yeye ambaye anakusudia katika maisha yake yote, amedhamiria katika maisha yake yote kuenenda kama Kristo alivyoenenda. Maana Biblia inasema yeyote anayesema Yesu Kristo anakaa ndani yake, imempasa kuenenda vile vile kama yeye naye Yesu Kristo alivyoenenda, kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 2. Sasa wako watu wengine ambao kama nilivyogusia wanafundisha kwamba mtu anaweza akawa ameokolewa lakini akavaa tu vazi lolote, na wana sababu kadha wa kadha au hoja zao wanazozitumia katika mafundisho yao. Kwa sababu hii tutachukua nafasi sasa kuziangalia hoja wanazotumia walimu mbalimbali, halafu tutazipima kwa maandiko tupate kuijua kweli kuhusiana na kila hoja. Bwana atusaidie kufuatilia kila neno kwa makini, ili lisiwe tu msaada kwetu, lakini sisi tupate kutumika kuwasaidia watu wengine katika dunia ya sasa kuhusiana na mavazi, katika jina la Yesu. Sasa tukiwa tumejua hayo, tuanze sasa kuangalia hoja moja baada ya hoja nyingine. Hoja mojawapo ambayo walimu wengine wanafundisha ni kwamba Mungu haangalii mambo ya nje, mavazi na mengine, lakini anaangalia tu mambo ya ndani. Kama mtu ameokolewa, basi ni mambo ya ndani tu, lakini anavyovaa kwa nje au yeyote kwa nje sio ya msingi kwa Mungu. Kwa hiyo mtu anaweza kuvaa vyovyote vile. Na wanasema utakatifu ni ndani tu ya mtu, lakini mavazi hayawezi kumfanya mtu kuwa mtakatifu. Mavazi hayahusiki na utakatifu wa mtu. Mambo yote ya nje hayahusiki na utakatifu wa mtu. Hoja hii sio sahihi kibiblia, kwa sababu maandiko yanasema waziwazi kwamba utakatifu ni sio tu katika roho, lakini vile vile ni katika mwili. Wakorintho wa kwanza sasa sura ile ya 7. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 tunasoma mstari wa 34. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 34. Hapa tunasoma tena, iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana. Sasa tuseme wote, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Kwa bidii zaidi kama tunaweza. Tena unaona, utakatifu sio tu katika roho, lakini ni katika mwili pia. Kwa mashahidi wawili au watatu, kila neno lithibitike. Twende tena sasa katika Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ile ya 7. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari sasa wa kwanza. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tuseme wote, na tujitakase nafsi zetu Na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Unaweza kuona maandiko yanasema kujitakasa kwetu sio kwa habari ya rohoni peke yake, ni uchafu wote wa mwili na nini na roho. Tena hapa anaanza mwili na roho. Unaweza kuona